Oya, mambo vipi mwanangu?
Poa nabii.
Mchezo mzima ambao unaofanya huko ndani na mkeo, kuna demu kwa nyuma anachungulia.
Nimejaribu kutizama mechi yako ili nijue utanimiliki vipi, lakini ni dhahiri kwamba huwezi kunifikisha kileleni. Sasa sijajua nani mvivu kati ya kwako wewe na mkeo Zubeda, lakini dhahiri unaonekana wewe ndio mvivu, kwa sababu mwanamume fundi hawezi kukubali mtindo mmoja kwa muda mrefu.
Anazungumza nini huyo?
Na wewe haya yalikuwa hayakuhusu. Kama wewe uliniona, kikubwa ulitakiwa kujumuika na mimi katika kushuhudia, lakini inaonekana hukutaka kushuhudia mechi ya mwenzako. Sijui ya kwako utaicheza vipi.
Kwa mzee mwenzangu unafahamiana naye huyo binti?
Yule bwana nilimtongoza na alishaingia katika 18 zangu kabisa yani.
Aha. Kwa hiyo ndio yule demu ambaye Masela anamuita refa, si ndio?
Ndio yeye.
Vipi, mbona hivyo?
Ah, wewe acha tu. Kuna maswala akaniambia Maswa, kanichanganya kabisa yani. Kiasi kwamba hata muda wa kuendelea hapa tena sina.
Maswala gani tena hayo?
Mambo kijeni kwetu tuko.
Haya, pole basi, tutaendelea baadaye.
Hivi mama, unajua haya masuala ya utafutaji kwa wanawake mmeyaleta nyinyi?
Kivipi?
Kama unakumbuka, rais wa awamu ya kwanza na wa pili, wanawake wengi walidumu katika ndoa zao kwa sababu walitii kauli za wanaume zao katika ndoa. Lakini ninyi katika kipindi cha ujana wenu, rais wa tatu ndio aliokuwa madarakani, sio?
Ndiyo, na ndio kiongozi aliyojenga mamlaka ya mapato hapa nchini.
Ni kweli, na ndio zikazaliwa fursa za haki sawa.
Ndiyo, mwanzo haki sawa ilikuwa kisiasa, lakini mwisho imehamia kibinadamu.
Hilo swala la haki sawa ndio linatupelekea sisi vijana, mabinti wadogo, tunateseka katika mapenzi, sababu hata Mungu anasema mwanamke ni pambo la nyumba. Sasa masuala yenu ya kudai haki sawa bila kuzingatia itifaki za kidini na kimila, na ndio maana leo zimetufikisha hapa.
Sasa wewe unafikiri mfumo dume utakusaidia nini? Sikukandamiza tu mwanangu,
Mbona haukuwa kandamiza kipindi cha awamu ya kwanza? Na mbona hakukuwa na vilio katika uongozi uliojaa ruksa? Ngoja nikwambie kitu wewe kijana wa awamu ya tatu. Bibi yangu ana miaka 56 kwenye ndoa yake moja, lakini wewe una miaka 20 kwenye ndoa 7. Ujiulize, hivi unajua kama mwanaume kaumbwa na baada ya uumbwaji wake ndo akasubutu kumzaa mwanamke kutoka ubavuni mwake?
hilo linafahamika.
Kama linafahamika, sasa waacheni wanaume watumie mamlaka yao, kwa sababu wao ndo waliotuzaa sisi kupitia ubavu wao wa kushoto. Zubeda Matongolwa,
Niambie Kisonoko.
tangu nihamie mtaa huu nilikuwa nakupenda kwa sababu wewe una muonekano wa smart girl, lakini nimegundua kwamba matendo yako haukustahiki kuishi uswahilini, kwa sababu watoto wengi wa uswahilini huwa mafundi.
Na ndio maana watoto wa geti kali huchizika juu yao.
Sijakuelewa.
Mechi zako hazishawishi kama mpira wa India, na kwa jinsi ninavyokuona unaonekana dhahiri huwezi kucheza ndondo cup. Nyie ndo wale ambao hamwezi kudaka mpira mpaka mvae gloves, eti mnahofia mikono kuchubuka baada ya mashuti yatakayopigwa. Unaambiwa kitandani mitindo, kifo cha mende peleka leba.
Unajua sijakuelewa kabisa Kisonoko.
Kwa nini hujanielewa? Nimekwambia huwezi kushiriki mechi na mimi, labda ukachukue dawa kwa Masai au kwenye maduka ya asili.
Sikiza Kisonoko. Yule ni mke wangu na nimeshamzoea, eh? Sasa wazani nitachukulia kama utakavyokuwa wewe. Kama nikuhakikishie kitu, nitakufikisha unapotaka.
Kwa unataka kuniambia huwezi kucheza mechi stahiki ukiwa nyumbani kwako? Unaonyesha madoido ukiwa ugenini, sio?
Ya, ni kweli.
Nyie ndio wale wanaume mnaoa wanawake kutokana na uzuri wao. Wanawake mnawaamini kabisa hawawezi kukidhi haja mlizonazo, ila mnalewa sifa tu, mke wangu mzuri. Mtindo wa kuzalia anautumia katika kutafutia mimba. Mwisho wa siku mnajikuta mna michepuko zaidi ya 9. Yote ni kutafuta namna ya kuhitimisha hisia zako. Mimi najua unataka somo kupitia mimi, lakini nahofia utamsahau mkeo.
Wewe wala usijali. Na nakuhakikishia matunzo yaliyo bora juu yako.
Tukutane uwanjani.
Kwa hiyo Maswa haingii shift ya usiku, si ndio?
Eka pangia alfajiri shift yake. Sasa mimi nataka nikaoje kwamba kwa nini imekuwa ghafla hivi? Maana wiki iliyoisha mimi nilikuwa naingia usiku.
Lakini ndo kazi mume wangu. Hautakiwi kubishana, unachotakiwa kutii tu.
Sawa. Lakini boss naye muda mwingine ukimruhusu utawale ndio kasema mfanyakazi wake. Bali utakuwa mtumwa wake.
Na kazi za vyanani zote hazina uafadhali.
Sawa, kwa hiyo
Kwa hiyo unaondoka bila kula.
wewe kula tu bwana. Eh?
Haya mume, kazi njema.
Haya.
Maswa. Maswa.
Wewe nani?
Mi Zuu nifungulie.
Ah, poa.
Hujazoea tu siku zote hizi. Sasa utakuwa unafanya mpaka lini?
Anaweza akakufuata nyuma nyuma hiyo.
Mtu kaenda kazini, angekuwa kurudi asingerudi tu.
Ah, mimi nakuamini.
Ndio maana nilikwambia ukihitaji kushiriki mechi na mimi utafute dawa, sababu nilishayaona madhaifu yako kupitia kwa mke wako. Unaona sasa?
Nisamehe mpenzi wangu. Na nakuahidi mechi ijayo nitafanya ulichoniagiza.
Mimi sijaona sababu ya kukodi kiwanja hiki wakati uwezekano wako wa kushinda ni moja, jambo ambalo ungelifanya hata ndotoni na ungejijua kama wewe ni mvivu, basi tungehitimisha hata kwenye jumba bovu, sio kusumbuana.
Lakini huu mchezo unahitaji hasira.
Eti mchezo unahitaji hasira. Siku nyingine tafuta miili zembe ya kuizembesha. Achana kabisa na sisi tunaojua hii michezo. Usiuone mwili wangu mdogo, lakini nakaribia kupita mpaka huo urefa kwa ajili ya uwezo wa kuhimili huu mchezo. Na kwa taarifa yako, waulize wenzio walionijaribu, walishindwa kujua ninafaa kupewa namba ngapi uwanjani. Ndio maana wakanipa cheo cha urefa, maana yake nitabaki kuwa mwamuzi tu.
Mbona unavaa bila ya nguo?
Ha? Na ya nini nimalize maji ya watu kwa mbio za muda mfupi? Wewe unadhani mimi nilivyotoka kwetu nilikuwa sijaoga? Mimi naona aibu kwa kuwa sijakitendea haki kwa kitanda, na kingekuwa kinaongea kingekwambia mechi zangu. Sasa nenda katafute dawa ili usizalilike kwa wengine.
The size.
Safi tu.
Ingia.
Ndugu yangu, mimi sikuja kukaa hapa. Wewe kama unavaa, vaa twenzetu.
Twende wapi? Kwani kuna tatizo?
Tena kubwa sana. Na wewe ndo msaada wa mimi na si vinginevyo.
Samahani binti. Mimi nimekuja hapa sina lengo la kukutaka kama unavyohisi. Isipokuwa kimsingi ninakuomba jaribu kujirekebisha kidogo. Maana ili jina lako la refa limekuwa gumzo hapa mtaani. Na ninapokuja kugundua maana yake, sidhani kama ni sifa njema upande wako.
Bila shaka nyie ndio wale wanaume mnaopenda sana mama zenu, alafu mnajuta kuzaliwa, si ndio?
Una maana gani kusema hivyo?
Mimi na mama yako tuna utofauti gani ukiachilia mbali umri na kipato? Kama hatuna utofauti, kwa nini usingezoa hekima na busara ndipo ukauliza sababu? Lakini sikulaumu. Pengine ulipogundua wewe ni mama mzaa mimi, unaamua kutumia mamlaka ili kutii haja ya moyo wako kukwazika.
Unaamua kunitukana sio?
Tusilipe hapo kati ya hilo nilozungumza.
Silo la kuniita mimi mama. Huoni kama unanikosea adabu?
Sioni haja ya wewe kujivika hekima za kidini hali ya kuwa hujui kama mwanaume ndo alomzaa mwanamke ubavu wa kushoto. Kisha mambo mengi ya mwanamke akakabidhiwa mwanaume kama kiongozi. Ndio maana imani nyingi zinasifu kwamba Mungu Baba na makazi yake juu mbinguni. Sasa sikiliza, kama unataka kujua kwa nini mimi refa, subutu kuingia uwanjani kwangu. Kisha cheza rafu, alafu nikupe kadi kama walokushtakia.
Yaani yule binti jana kanisumbua sana mwanangu. Akitaka mechi iendelee, lakini mimi nikawa sina hamu naye tena. Na kama unavyojua mwanamke ukishamtumia na kwa hana ladha tena. Basi ilipofika asubuhi akinukisha mwanangu.
Da. Kweli hiyo level ngumu mwanangu. Alafu unajua vitu vingine vinasababisha ni ile mizigo ambayo unaibeba bila kupumzika kiwandani. Unajua asilimia kubwa ya makuli wengi huwaga si wazuri kwa wanawake.
Sasa wewe unanishauri nini sasa? Maana hali ndo kama hivi yani. Na mimi nataka yule refa aniheshimu na siku nizalilisha.
Unajua hapa dawa kumnywa konyagi au kumtafutia kiboko ya malaya.
Ndo nini?
Kuna kitu kinaitwa Joy Electro au mtafutie Viagra. Yaani gramu 50 tu kwisha kabisa.
Acha nijikomboe mwenyewe basi.
Fresh mwanangu, haina shida.
Maana hii ishakuwa ngumu.
Kwa nini msiwaheshimu wanaume zenu kuliko kutaka maendeleo hali ya kuwa sio dhumuni la ninyi kuzaliwa? Eti mnasema sijipendi. Hamoni kama mnaongea vitu ambavyo vina vitamini yoyote. Huo usmati mnaozungumzia ndio maana kila siku zinazinduliwa kondom zenye harufu tofauti, hali ya kuwa kazi yake ni moja tu.
Lakini Kisonoko, sisi tumekubali kosa na tumekuomba msamaha. Tatizo lipi hapo?
Tatizo lipo tena kubwa tu, umbea na unafiki unawafaa watoto wa matajiri ambao wazazi wao wameshakufa, sio ninyi mafukara ambao mnajifanya mna nyumba za ulisi. Leo mnaongelea utafutaji. Hivi mmesahau kama nyewe wenyewe mnatafutwa na wanaume? Acheni umbea na udhandiki. Fuatilieni masuala ya ndoa na sio swala la kuona mkato wa chumba tu.
Na kama ungejua huwezi kurudi mapema, si ungepiga simu kuliko hivyo unavyofanya, eh? Sasa hiyo chai yako humo ndani utakunywa na ugali wako utakula, kwa sababu ndio ulivyotaka.
Unajua muda mwingine nakwama kiasi kwamba hata sijui nifanyeje. Alafu nazungumzia simu. Sio kila siku simu inakuwa na hela. Kuna siku nakosa credit na kupigia na nini sasa?
Kwa hiyo nataka kuniambia kiwanda kizima unafanya kazi peke yako. Na kiwandani kwenu pale wewe ndo tajiri kwa sababu unamiliki simu wewe mwenyewe, wengine hakuna, sio?
Basi nimekosa, nisamehe.
Hayo ndio uliyoacha. Haya, nimekusamehe.
Kama hapatikani au hapokei, unaruhusiwa kuachana naye. Najua nilitakiwa nikusalimie, lakini sidhani kama salamu ni ishara ya mtu muungwana. Isipokuwa wananchi tunaishi kwa mazoea, sijui nani miongoni mwao.
Hapana, mimi siishi kwa mazoea na haina haja hata salamu. Unaweza tu kuzungumza dhumuni na nikakuelewa bila hata kunisalimia.
Kwanza nashukuru kunipa fursa hii ya kuongea na wewe hata bila salamu. Dhumuni langu la kusogea ulipo, nilikuwa nataka kushiriki tendo na wewe. Hivyo nimekuja kukupa picture ya ombi la mchezo.
Sawa, sidhani kama kuna tatizo juu ya hilo, kwani hata mimi niliombea siku itokee. Lakini naomba nikuulize kama hautojali.
Uliza, maana katika katiba ya nchi yetu kuna uhuru wa kuongea, isipokuwa usikosee sheria.
Nashukuru. Hivi kwa nini watu wengi wanakuita jina la Refa na inaonekana kabisa wewe unakubaliana nalo jina hilo? Huoni kama ni jina la kukuzalilisha?
Mimi nadhani tukikutana utapata jibu kamili na nitakupa uhuru wa kuchagua jina gani uniite. Nimeona kukuacha ulewe peke yako utasema oh, Refa napendelea. Sasa ni bora wote tukiwa katika hali moja ili tushiriki tendo kwa uhuru.
Unajua mimi nimepata taarifa zako siku si nyingi, nikasema hapa bila kujipanga na Viagra au Njoi itachemka mchezo, alafu baadaye sifa zitakuwa si nzuri upande wangu.
Na hakuna mechi bila mazoezi, na ndio maana wenzako wengi wanashindwa kumiliki mechi kwa sababu hawafanyi mazoezi. Lakini nakumbuka nilishuhudia mechi yako kwa mtu aliyefanya mazoezi kanikuna sana, ingawa mchezaji mmoja nilishawahi kushuhudia mechi yake moja mbovu, lakini wako alijibeba.
Masunche. Masunche. Masunche.
Mama yupo.
Kaenda wapi?
Lakini ameenda kwa baba mwingine.
Maswa, Maswa. We Maswa. Maswa.
Nikusifu kwa kuwa una uwezo wa kucheza nusu uwanja bila kusababisha faulu. Lakini nikushauri kwamba ongeza juhudi. Huenda ikawa ukawa miongoni mwa wachezaji wenye tunzo upande wangu.
Nashukuru. Nafikiri sasa naweza nikawa miongoni mwao.
Sidhani, maana uwezo wako hauna tofauti na Mwalimu Kambona ambao alishamvumbisha kwamba ana ukimwi. Lakini kidogo uwezo wako unataka kuwa kama Badru Kichipu, yule mvulana kule mtaani kwenu muuza duka. Tofauti yenu, yeye anachoka ndani ya masaa 2, wewe umemzidi lisali moja.
Ina maana na Kambona ulishawahi kushiriki naye pia?
Yeah, na hii ilitokana na kuwa na promo ya kwamba yeye ana ukimwi. Nikagundua mpaka mtu unapata ukimwi unakuwa umeshashiriki mechi nyingi sana. Alafu kwa kuwa mimi ni mtafiti wa ladha tofauti, sikuwa na budi kushiriki naye kama nilivyoshiriki na Makoti, alikuwa yeye ni albino.
Mama yangu. Kwa hiyo ndio maana ukamwambia Mungu akatafute dawa kwa Mmasai. Ulikuwa ukiwa na maana kwamba dawa ya kupunguza makali ya vijidudu vinavyoshambulia kinga ama?
Hapana. Sikuwa na maana hiyo. Nilishawahi kushiriki tendo na Mmasai zaidi ya mara 4. Nikawa nataka kujua yeye ananishinda wapi. Ndio nikagundua yeye anatumia nguvu ya dawa. Hivyo nikamshauri na rafiki yako akatafute dawa ili asizalilike.
Kwa hiyo umeona dawa pekee kumwambia kumwamuru atumie dawa, si ndio?
Ndio, kwa sababu mimi sirudiagi mechi kwa mchezaji niliyompa kadi nyekundu. Kwa mtaani pale niliorudia naye mechi ni Mungu peke yake zaidi ya mara 5. Na hii ilitokana kwamba alionyesha umahiri mkubwa uwanjani kuliko wewe. Ndio maana nilipogundua ana uwezo wa kucheza forward kwa kiwango kikubwa, nikataka kumuona akiwa beki anahimili vipi vishindo.
Mubwa. Vipi ndugu yangu?
Wewe acha tu.
Kwa usingizi sio rafiki wangu.
Imekuwaje tena ndugu yangu mpaka umelala mlangoni?
Jana bwana nilikunywa ile dawa ya kienyeji kama tulivyoongea. Nimeenda kule yule dem sijamkuta. Ikanibidi nije hapo kwa lengo la kulala. Ndio amenikuta haya.
Du. Pole sana ndugu yangu. Ila ungeenda home sasa hivi.
Poa.
Sio poa unavonifanyiaga, ila kinyonge sana navumilia kama mtoto tete. Unavotembea oh mama tete, unavotembea oh.
Mambo vipi kaka?
Sitaki kuamini kama huo uji wako unanihusu.
Sasa nadhani kitakachoenda hapa ni nini zaidi ya kwa mpenzi wangu?
Nani kakupa ruksa hilo jina la mpenzi ulitumie kwangu? Alafu wewe si mume wa mtu wewe. Nimekuonjesha sana, nataka kuchonga mzinga. Babu Pumu, nawezaje kuwa na mwanaume ambaye hawezi kunimiliki mchezoni? Au kwa nilikwambia utafute dawa kuongeza uwezo?
Basi. Nisamehe nimekosa.
Mbona leo sio kawaida? Kuna tatizo gani?
Hata mimi sielewi mke wangu. Maana nguvu hakuna kabisa. Lakini mwilini na hamu ya kutosha tu. Mabadiliko haya yalianza toka jana. Ningeenda chooni kukojoa, nakuta mkojo wa mwisho unauma hatari yani.
Pengine hali yao hairuhusu saa hizi. Tusubiri alfajiri, mambo yatakuwa sawa. Umeelewa?
Sidhani. Hii hali inanitisha.
Nimesema hivyo. Nasikia? Lala bana, usijali. Sawa.
Sawa.
Karibu Kisonoko.
Asante. Huyo mumeo nimemkuta?
Mume wangu ametoka kidogo. Labda umpigie simu.
Sina haja ya kulipia maneno ambayo ni kwa faida yake. Lakini kwa kuwa nimekukuta wewe na nyie ni mwili mmoja, na kutuma ili umfikishie maneno haya. Akija mwambie hivi: nilimpa mchezo kwa lengo la kuthibitisha kwamba nilichokiona kipindi cha mechi yenu ni kweli au la. Vile vile nilitaka kujua nani mvivu kati ya kwako wewe au yeye. Lakini niligundua kama wewe ni kiungo mkabaji. Na niligundua hili baada ya kuona mechi yako tena wewe ukiwa na Maswa. Kisha upelelezi wangu ukakamilika siku niliposhia mapenzi mimi na mume wako.
Unasemaje wewe mbwa?
Nasema hivi, nilimtuma atumie dawa ili aweze kukutuliza wewe mkewe, lakini sio arudie pambano na mimi. Sawa, na sio kuja.
He, Chanu.
Niache!
Hebu subiri. Subiri.
Niache!
Subiri basi kwanza.
Anakuja kutukana mimi nyumbani kwangu, wewe tukana mimi nyumbani kwangu.
Hebu tulia kwanza. Hebu tulia moyo wako kwanza.
Tukana mimi nyumbani kwangu nasema.
Sawa ndio. Hebu poa, hebu poa. Hebu tuliza moyo wako kwanza. Vipi mani? Hebu tulia.
Chanu,